Kweli tunajua ili kiwanda hiki kiendelee kuwepo na kuwe na sustainability, lazima tunahitaji raw materials zinazoeleweka, na ili tuwe na products zenye value lazima tuwe na raw materials zinazoeleweka. Ndio maana products zile lazima tuwahakikishie wale ambao ni walaji sasa kwamba product yetu inakidhi viwango. Hata akina mama wanahitaji handbag, badala ya kwenda kwenye Gucci waje kwenye product ya hapa. Kwa hiyo ni lazima thamani iwepo ndio tuweze kuhamasisha, lakini uhamasishaji hautoshi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani badala ya kusema uhamasishaji kwenye swala la masoko, tuende kwenye aspects zote tuweze kujua shida ni ipi. Otherwise tukaendelea kuimba wimbo huu wa kusema ni uhamasishaji tu, awareness haitatosheleza kwa sababu already kuna negative perception kuhusiana na thamani ya value ya zile products zetu. Kwa hiyo mimi ningedhani kwamba hii timu iende zaidi. Waheshimiwa makatibu wakuu, hatuwezi tukawa tunajivuna numbers kwamba tutatoa viatu pea 3,000 tunaweza kuzalisha kwa siku alafu haviuziki. Hatuwezi kuanza kwa kufeli. Kwa hiyo ili eneo ni strategic, ili eneo ni sensitive, na kwa kweli we need to be spot on kwenye hili. Hili nasisitiza. Jingine ambalo nimeliobserve kwa haraka haraka, umezungumzia madawa ya kuprocess ngozi. Again, issue kubwa hii. Nadhani kuna mambo mazuri sana tuliyazungumza kwenye kikao kilichopita. Tulizungumzia kuhusu research ile ya chemicals zile. Tulisema in the long run lazima tuendelee kutegemea chemicals zetu, sio za kuimport. Na sisi tumeingia uchumi wakati hatuwezi kuendelea kutegemea kuimport zile chemicals. Kwa hiyo tulisema kwamba kuna kazi fulani ya utafiti wanafanya, lakini pia wana kazi kubwa kama walivyosema ya kutrain vijana wetu. Sasa niseme tu kwamba baada ya kuwashukuru, labda moja nimemwalika pia mtendaji mkuu wa OSHA, naye amekuja na timu yake, kwa sababu mainjinia walikuwa wanatuambia kila kitu kiko sawa, lakini tunataka kila kitu kiwe sawa kwa kuwaengage hao wataalamu. Naye nimemwambia aje, nimemwagiza aje na timu yake, ndio maana naye yuko na timu yake hapa kuangalia masuala ya safety na health katika kiwanda hiki.
Niwapongeze sana kwa hatua hii. Sisi tunaanza kwa kuwaahidi kwamba jukumu lolote ambalo mnahitaji Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya mifugo ifanye, tutafanya masaa 24 na ni siku 7 kwa wiki na wiki 52 kwa mwaka. Hatutalala pale ambapo mtatuhitaji. Promised kwamba hilo litafanyika. Kiwanda hiki kinaweza kikachukua 75% ya ngozi nchi hii, na ndicho ambacho tunakitegemea, na tuko tayari kupiga kelele popote pale, na sisi tutaelimisha wafugaji wafuge vizuri kisasa. Baadaye nitawaambia mambo ya branding tutakavyoboresha sasa ule uwekaji chapa, usiharibu tena ngozi na kadhalika.
Katika kuhakikisha kwamba maelekezo ya serikali ya awamu ya 5 kwamba twende kwenye viwanda. Na sisi kama wawekezaji tuliona ni eneo zuri na tunadhani ni fedha inayowekezwa hapa itarudi ndani ya kipindi kifupi na itakuwa na tija kubwa kwa Watanzania.
Kwa kweli hili jambo linatia moyo sana, na kwamba kweli sasa tunaiona Tanzania ya viwanda ikitokea, na kwa kutumia taasisi zetu za ndani nadhani tunaweza kufanya uwekezaji mkubwa zaidi. Lazima tujivunie kwamba Tanzania tumefika mahali ambapo leo tuna kitu ambacho tunasema kwamba kwanza kitatengeneza ajira, lakini vile vile kitaongeza ile thamani ya nchi katika uwezo wa kujitegemea. Tumeambiwa kuhusiana na suala la quality, kuongeza ubora wa bidhaa, na tukaambiwa kuna M4 na mojawapo ni watu. Sasa sisi tunasimamia watu, lakini tunasimamia na uwekezaji uliopo. OSHA analea uwekezaji throughout, kwa sababu tunafanya kaguzi za mitambo, tunafanya kaguzi za watu kuangalia usalama wao, afya yao. Kwa hiyo mimi ni kuwashue tu Mheshimiwa Mwenyekiti na makatibu wakuu na timu iliyoko hapa, sisi tutalea kiwanda hiki kuhakikisha kwamba tuna add value kwenye product zetu, na kiwanda sasa hivi kinaitwa Kilimanjaro International. Maanake tunategemea tu soko la ndani, lakini pia tunataka tuvuke nje.
Sasa kama tunataka tuvuke nje, ni lazima tuhakikishe kwamba tuna meet zile international standards. Na bahati nzuri ni wapongeze tu kwamba kwenye mambo ya usalama na afya wako vizuri. Tumekuja asubuhi tukatembelea kiwanda cha kule, tukakuta tayari wamefanya registration na wamepata compliance. Lakini kwa mujibu wa sheria na hiki nacho kinatakiwa kisajiliwe na chenyewe tayari wameshasajili. Kwa hiyo tunakwenda vizuri na wapo wanataka kuingia kwenye ISO standards 45,000. Ni stage ya juu kabisa ya mambo ya usalama na afya. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, wako vizuri, tuko vizuri, uwekezaji uko salama.